Khairi ajili wa ajili alimna minhu ma lam na'lam wa na'udhu bika min kulli sharri ajili wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala habibika wa nabiyika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah.
Ya ndugu zangu, asante ya Rabbi kwa kutusimamia bada yetu. Ya Rabbi, naomba wasimamie na wawezeshe wafikishe hija. Mwenyezi Mungu waite katika nyumba yako tukufu. Ya Rabbi, shina la dini yetu liko kule ya Rabbi, wapeleke ndugu zetu. Kila mwenye yake ya Rabbi mpe, kila mwenye maradhi ya Rabbi muondoshe, kila mwenye mahitaji ya Rabbi mpe. Mwenyezi Mungu abariki watoto wetu ya Rabbi, tujalie riziki za halali ya Rabbi, tujalie riziki pana. Bariki mashehe wetu, bariki zawia yangu ya Rabbi, bariki familia yangu ya Rabbi. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Kila mwenye mahitaji ya Rabbi mpe, kila mwenye mahitaji ya Rabbi mpe. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ya Rabbi wafungulie riziki, ya Rabbi waondoshe maradhi, ya Rabbi walinde usiku na mchana, wajalie mwisho mwema ya Rabbi. La ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mahujaji tumerejea. Allah ajaze kheri wale wote ambao wametuombea sisi dua. Haji sio jambo dogo, ni muhanga, kwa sababu hija yenyewe inatokana na mihanga. Hao ambao sisi tunaenda kuwakopi kule walifanya muhanga, na kila kitu kina mwili na roho. Hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu vitendo vya haji. Lakini vile vile hija ina roho yake. Roho ya hija mambo matatu ndugu zangu. Jambo la kwanza, ile tobatun nasuha ya Adam alayhi salam, kwamba mtu anatakiwa akishaomba toba hiyo asirejee tena na makosa kama alivyofanya baba yetu Adam alayhi salam. Hiyo ndo roho ya hija ya kwanza kabisa. Lakini jambo la pili, utayari wa Ibrahim alayhi salam, kamwache mkeo na mtoto wako katika jangwa, tayari. Nenda kamchinje mwanao, tayari. Mama yule kaachwa na mtoto wake katika jangwa, tayari. Mtoto wako anataka kuchinjwa, tayari. Ismail alayhi salam anataka kuchinjwa kwa ajili ya Allah, tayari. Ule utayari wa hawa watatu uwe nao, uchinje matamanio yako kwa ajili ya Allah. Usiwe wewe unapenda kufanya vitu kwa ajili ya matamanio ya nafsi yako ukaacha amri ya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala anataka haji akirudi arudi na jaziba hiyo, kwamba yeye awe tayari wakati wote saa yote kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile jambo la tatu kubwa kabisa ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya juhudi kubwa sana katika viwanja vya Mina. Alikuwa anakwenda hema hadi hema, hema hadi hema, hema hadi hema, hema 19 akazitembelea kwa ajili ya kuwafanyia dawa watu ili watu wamwelekee Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa we haji umetoka huko urudi na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi shida kubwa ni kwa sababu dawa haifanyiki, watu wanavunja maadili yanaharibika, mimonyoko ya maadili yote hii kwa sababu hakuna dawa. Hao ambao wanataka kuharibu maadili yetu wanafanya dawa, wanalingania watu katika uchafu, lakini sisi kulingania watu katika usafi, katika haki hatufanyi. Kwa hiyo sisi tuseme sana, tufanye dawa, tuwalinganie watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwalinganie watu katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili watu wote warejee katika maadili mema. Allah amjaze kheri mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ametusimamia katika maadili mema. Amjaze kheri mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana ametusimamia katika maadili mema, na sisi sote wale wote ambao wanahangaika masheke kufanya jambo hilo, Allah ajaze kheri wote na wote tukubali. Na namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sote ambao tumekuja hapa Na ambao walikuwa hawapo hapa, ambao hawajawahi kwenda katika kuhiji, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapeleke mwakani. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin. Shukran.
Salamu alaikum. Jina langu ni Zainabu Omari Msonda, nimepelekwa na BAKWATA, tumerudi alhamdulillah. Hali ya kule mavumbi mengi, ndio maana tunaumwa, lakini alhamdulillah tumepata vizuri kabisa, wametuenzi vizuri, kila kitu kimekwenda vizuri kabisa.
Unawashauri nini Waislamu wengine ambao wanatarajia
Waislamu wengine bora waende wakiwa na nguvu, wasingoje mpaka wakawa wazee kama sisi. Wakienda na nguvu zao watapata raha kuliko sisi. Imebidi sehemu nyingine tuendeshwe na vigari. Bora waende kabla hawajafika miaka 45.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Rukia Hassan Mapezi. Ibada ya hija ilikuwa nzuri sana kwa sababu tumefanya vizuri na wametuhudumia vizuri, tumemaliza hija yetu kwa usalama. Hii hali ni mabadiliko ya hali ya hewa na kifua, lakini mimi nawashauri vijana, mwende mkiwa na nguvu zenu, msifikie umri kama wetu, inakuwa vitu vingine unashindwa kuvifanya sababu ya uzito. Lakini hija ni nzuri sana. Waislamu wote naombeni Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie mwende mka hiji inshallah.
Haya, waombe dua basi walio ambao
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nuhu Jabiri Mruma, Katibu Mkuu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Alhamdulillah, leo tuko hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kupokea mahujaji wetu ambao walikwenda katika ibada ya hija. Walillahi alhamdu, hili kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni kundi la kwanza kurejea la watu 42 na wote wamerejea salama na walitekeleza ibada yao ya hija kwa salama na amani kabisa, na kule Maka na Madina kote walifanya vizuri na hakuna tatizo lolote lililotokea na hakuna changamoto iliyotokea. Muhimu sana, tunaomba Waislamu na wengine wote tuendelee kuitikia wito wa kuitekeleza ibada hii ya hija kwa wingi zaidi, kwa sababu bado kiwango cha mahujaji kutoka Tanzania kiko chini.
Kwa kweli hija ilikuwa ni nzuri sana. Mambo yote yameenda vizuri kama tulivyotegemea biidhnillah.
Unasemaje viongozi waliokuongoza katika ibada hiyo ya hija mwaka huu?
Walikuwa wako wazuri. Sheikh Mkuu Mufti Zubeir bin Ali Mbwana tulikuwa naye pia na mke wake, kwa hiyo walituongoza vizuri alhamdulillah. Yeah.
Una ushauri gani kwa wakina mama wengine kama wewe ambao hivi sasa bado wapo hapo tu, bado hawajafikiria kwenda hija na uwezo wanao?
Watie nia, Mwenyezi Mungu atawaita kwa kadri watakavyokuwa wamepangiwa. Yeah.
Asante.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Ajati Asia Kibodia. Asante.
Naitwa Sofia Saidi, ni mkurugenzi wa Sofia Islamic Foundation. Nimetoka kufanya ibada ya hija. Alhamdulillah, tumemaliza salama.
Vipi, kuna changamoto yoyote ambayo yawezekana umekumbana nayo na utamani tena kwenda hija?
Actually changamoto zote ni opportunity ya kutaka kurudi tena. Yeah. Natamani nirudi tena na tena.
Lakini unaonaje hali ya hewa na namna ya ufanyaji wa ibada?
Joto ni kali lakini inatulazimu kufanya. Joto ni kali sana. Yeah.
Unawaambia nini wasichana wenzio? Maana bado unaonekana msichana msichana, unawaambia nini wasichana wenzio au akina mama wenzio?
Kwenda ukiwa bado na nguvu ni bora zaidi kuliko ukisubiria uwe mtu mzima, inakuwa changamoto kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwenda ukiwa na nguvu ni bora zaidi.
Vile ulivyosoma madrasa na vile ulivyokutana navyo kule ni sahihi ama imekuwa ni tofauti kidogo?
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ndio. Nar wa kina adhab al-kabr. Allahumma arzuqna bil alifi ulfa wa bil ba'i baraka wa bitai tauba wa bithai thawaba wa bil jimi janna wa bil hai hikma wa bil ghai khaira Allahumma wabidali dina wabidhali dhikra wabirahi rahma wabizai zuhda. Allahumma wabisini saada wabishini shifaa wabiswadi swabra wabidadi dhiyaa. Allahumma wabilmimi maghfira wabinnuni nura wabilwawi wara wabiliyai yusra ya dhal jalali wal jamali wal ikram birahmatika ya.
Assalamu alaikum. Samahani, sauti imepotea lakini mtanivumilia.
Hamna shida.
Mimi naitwa Dr. Ali Hussein Lahai, ni mwenyekiti wa benki ya CRDB. Ni katika mahujaji ambao amekwenda mwaka huu na tumerudi salama. Kwa kweli ni ngumu sana kueleza ibada ya hija, lakini tulianza na umra. Baada ya umra tukapumzika siku mbili, alafu tukaanza mambo ya hija. Tukamaliza, tumemaliza vizuri. Tumeenda sehemu zote za kuhiji, tumeenda msikiti mkubwa, tumeenda Mina, tumeenda Arafa, tumeenda Muzdalifa, sehemu zote tumepitia. Baada ya kumaliza tukaenda Maka, ndani tukaenda Madina, kuzuru kaburi la Mtume na kusali pale. Kwa kweli tumemaliza vizuri sana.
Unasemaje uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania namna ulivyoongoza katika ibada nzima?
Kwa kweli lazima niwapongeze Baraza Kuu la BAKWATA limefanya kazi nzuri mno, lakini changamoto ilikuwepo. Kwa sababu gani? Mamlaka mengine yanatoka kule Saudi Arabia, kwa hiyo nakuta BAKWATA ilikuwa haina nguvu, inabidi tusubiri wao. Kwa mfano kama siku tunaondoka kuja Madina, tumeweka karibu saa 6 tunangoja magari, magari yamefika yamekaa. Jana vile tumeondoka saa 11 kufika airport saa 4 za usiku. Kwa hiyo unakuta mamlaka ndio ina shida za kule, lakini kwa kweli kwa BAKWATA wamejitahidi sana na watu ni wengi mno.
Basi
Mnaweza kulaumu BAKWATA lakini hamwezi kulaumu BAKWATA. Kazi kubwa sana wamefanya watu.
ushauri wako kwa wazee kama wewe kwenye ibada ya hija?
Sina hakika kama mimi ni mzee sasa, mimi sasa ni kijana.
Kama kwa vijana wenzio.
Kwa kweli hija inataka nguvu, inataka uwe na energy ya kutosha. Usije ukangojea mpaka umezeeka unapelekwa kwenye machela. Na pale tulikuwa tunaona watu wengi sana wanakufa. Tulikuwa tunasalia maiti 30 40 kwa siku kwa sababu wanakwenda wamechoka. Kwa hiyo naomba vijana wote, kwa kweli hakuna investment nzuri kama hija. Mjaribu muende, wekezeni hela. Na bahati nzuri CRDB wameanza kukopesha sasa hivi. Unaweza kukopa hela kidogo Albaraka benki. Unakopa kidogo, ukiona zimepungua unaongezewa, unaenda kuhiji, ukirudi unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni fursa mojawapo, tunataka Watanzania wengi, Waislamu wengi waende. Sheikh, kinachotusikitisha sisi tumepewa watu 25,000 lakini tumekwenda 3,000.
Waonyeshe ule namba 3.
25,000 tumepewa hiyo, lakini hazitumiki. Tumeenda only 3,000 tu basi. Kwa kweli BAKWATA mjitahidi sana. Mnafanya kazi kubwa, lakini mjitahidi tuweze kuhamasisha watu wengi waende kuhiji.
Walio pembeni wanasubiri dua yako kama hujaji ambaye hivi sasa bado upo una moto moto, bado una zile mambo mengi ya hija. Tunataka dua sasa.
Hadhrat al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi man atait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayta tabarakta rabbana ta'alayta falaka alhamdu ala ma qadayta wa astaghfiruka wa atubu ilayka wa astaghfiruka wa atubu ilayka wa astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil
Jambo moja, jambo moja, jambo moja.
alamin.
Hija safari hii imeongozwa na mufti mwenyewe, na tulikuwa naye kila mahali, kulala chini wote, kila kitu, yani alijifanya mtu wa chini kabisa.
Ndio.
Ni jambo ambalo linatia moyo sana kwa kweli. Kwa hiyo imeongozwa na mufti mwenyewe na masheikh walifanya kazi kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru sana, tumwombee mufti wetu jamani, hata arudi salama, aongoze BAKWATA vizuri, na katibu mkuu wake yuko hapa awasaidie.
Asante.
Amin, asanteni.
Asante sana.
Asante sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Hajat Neema Maumba, ni kama kiongozi wa kina mama upande wa idara ya hija. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kina mama safari walikuwa ni wengi sana na tumefanya ibada kwa salama na tumerudi wote kwa salama. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema mkurugenzi wa CRDB kwamba tulikuwa na mufti, tulikuwa naye hatua kwa hatua mwanzo mwisho mpaka jana ameondoka kuelekea Moroko na sisi tumeondoka kurudi huko. Mwenyezi Mungu atujalie kila liko la kheri, amdumishe mufti wetu na nchi yetu na rais wetu na wote Waislamu. Kila lilokuwa zito basi Mwenyezi Mungu alifanyie jepesi kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasia wako kwa wakina mama ambao
Kwa kina mama, jamani, kina mama tufanye ibada. Hii ni nguzo ya tano katika dini ya Kiislamu, na pia tunaweza, kwa sababu walikwenda wengi ni wanawake na wanawake wanaweza. Kwa hiyo tujitahidi tukafanye ibada hii inshallah, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha.
Asante. Chakula chetu dua
Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbil alamin ya awwalul awwalina wa ya akhirul akhirina wa ya dhal quwwatil matina wa ya rahimal masakina sallimna minal bala'i ya rabbi ya qadhi al hajat ya qadhi al hajat wa ya kafi al muhimmat fakidh anna hajatina ya karim ya ghafira dhanbi wa ya qabila taubi ighfir dhunubana ya ghafar. Allahumma sahirana mimman yurid wa najina mimman khaf fadlika ya latif wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinati arshi wa midadi kalimati walhamdulillah.
Alhamdulillah.